Ambazo ziko kwenye tenzi, tunaweza tukaangalia tenzi namba 24 kwenye vitabu vya tenzi. Kule imeandikwa tofauti, lakini sisi tunapoziimba tunataka tuziimbe zifanane na sisi, zifanane na kizazi chetu, kwa sababu sisi ndio wenyewe. Kwa hiyo lazima zifanane na sisi. Kwa hiyo nikaanza tu kwa kusema hivi, ukisoma pale iko tofauti kidogo, lakini kwa kwangu mimi niliandika hivi: tangu siku hiyo nilipompokea, kaingia moyoni mwangu, sina giza tena ila mwanga pia, kwa Kristo Mwokozi wangu, amani moyoni mwangu, kwa Kristo Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye ni mimi, mimi ni yeye. Amen. Amen. Ukienda ile ya pili nasema, sina haja tena ya kutanga tanga, ndiye kiongozi wangu, dhambi zangu zote zimeondolewa na Kristo mwanawe Mungu, amani moyoni mwangu, kwa Kristo Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye ni mimi, mimi ni yeye. Ya tatu inasema, matumaini yangu ni ya hakika katika Mwokozi wangu, hofu zangu za dhambi zimeondoka, kwa kuwa mimi ni Kristo, amani moyoni mwangu, kwa Kristo Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye ni mimi, mimi ni yeye. Ingine inasema, siogopi tena, nilikwisha kufa pamoja na Kristo Yesu, mlango wa mbingu nini yeye Kristo, nimepita humo kwa damu, amani moyoni mwangu, kwa Kristo Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye ni mimi, mimi ni yeye. Ya mwisho inasema, nimeketi na yeye huko milele, nasifu Mwokozi wangu, nina raha moyo ni majira yote, kwa Kristo mwanawe Mungu, amani moyoni mwangu, kwa Kristo Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye ni mimi, mimi ni yeye. Shalom. Nyimbo zetu zinataka zifanane, tufanane nazo, kwa sababu sisi ndio wenyewe, zifanane nazo, tujiamini. Unajua tunapofanya hivyo tunajikomaza tu. Bila hivyo tukikutana na hawa wanaopinga, kwa sababu wako wengi, tutakuwa tunanyongonyea, tunafikiri kama hatufai. Kwa sababu nikiangalia maswali wanaouliza kwenye kwa mapasta na kwa Askofu Siza, ukiulizwa bila kujiamini unaweza ukakata tamaa. Lakini ukiwa unajiamini kwamba wewe ni Kristo, waje na maswali ya aina yote, hakuna shida. Shalom. Sasa baada ya hivyo nikasema, kwa hiyo na mimi ngoja nianze kutengeneza pia na waraka. Kwa hiyo hapa nitasoma waraka ambao nimeandika. Amen. Nimetoa kopi nyingi kidogo, nitawapa baadaye. Shalom. Hapa kuna waraka nimeandika, unaanza hivi: waraka wa kwanza wa Kristo Epafra. Unasema, salamu kwa Kristo Pastor Caesar Masisi, mzee wa neema, na Makristo wote mlioko Tanzania, na hasa wale mnaokutanika katika jumba la kifalme Stakishari, pale kilipozinduliwa kizazi cha Kristo kisichokuwa na dhambi.
Neema na upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Bwana wetu na kaka yetu Yesu Kristo upo pamoja nanyi. Ninamshukuru Mungu aliyempa mja wake Kristo Masisi mzee wa neema mafunuo haya ya kunena maneno ya neema juu ya neema kwa uwazi bila unafiki na kupindapinda. Moto huu uliouwasha mzee wa neema kana kwamba kwa njiti ndogo tu ya kibiriti umeanza kuunguza misitu na vichaka vya dhambi vilivyojificha chini ya mavuli wa dini na madhehebu. Kwa kuwa kuna msemo unaosema kwenye ukweli uongo hujitenga, ni dhahiri kazi inayofanywa na huduma yako ya Spirit World itasimama pasi na kujali washambulizi yatakayoibuka hasa kutoka kwa wakuu na viongozi wa dini. Si inajulikana waliomfanyia kaka yetu wale vipofu na viziwi wa ukweli? Najulikana. Nikaeleza kidogo maisha yangu. Nakumbuka jinsi baba yangu mzazi, sasa hivi marehemu, alivyoniambia nilipelekwa parokia ya dini kubwa wakati huo ikiitwa Mission, siku ya 8 baada ya kuzaliwa ili nibatizwe. Baba alikwenda na jina zuri tu la kabila langu la kuniita Kusurierua, maana yake ng'ang'anie Mungu. Kuhani wa wakati ule akamwambia ni lazima nipewe jina la watakatifu wa kwenye Biblia liwe ndilo jina kuu, na jina la pili la ziada liwe la kikabila. Hivyo nikapewa jina la Epafra Kusurierua. Hivyo nikakulia katika maisha hayo ya dini, nikafundishwa Injili chini ya uvuli wa Torati, yaani kushika amri za Mungu pamoja na zile za dini yangu wakati huo, kwa sababu sasa sina dini. Kwa wakati huo ilikuwa dini yangu hiyo, lakini kwa sasa hivi sina dini. Ndani ya dini nikakaririshwa sala mbalimbali na hizo amri nikaziimba kama kasuku. Ilikuwa nusura ninyimwe iliyoitwa sakramenti ya mkate, eti mwili wa Kristo, kwa kushindwa tu kukariri sala ya Bwana. Ilikuwa kasheshe kweli, kwa sababu nilipigishwa katikisimu huko. Sasa kipindi sasa cha kwenda kusailiwa, naambiwa hebu sema baba yetu, sala baba yetu, nikashindwa. Hebu sema salamu fulani ya Mtakatifu Inyasi, hata Mtakatifu Inyasi simjui, nikashindwa. Lakini baadaye nikapewa tu kiaina aina. Kama vile nilifoji, lakini nikapewa. Nikabahatika pia kusoma katika shule hizi zao zinazoitwa seminari, ila sikujiunga katika masomo ya juu zaidi ya kuwa kiongozi ndani ya dini yao. Ila tayari nilishajengewa hamu ya kusoma kilichoitwa neno la Mungu, yaani Biblia. Nikawa nasoma nyaraka zilizoandikwa na Mtume Paulo kwa Wakolosai na Filemoni. Ndipo nilipokutana na jina langu la Epafra, nikakumbuka alichosema yule kuhani aliyenibatiza, nikafurahi eti jina langu lipo ndani ya Biblia. Sikujua kipindi kile cha ujinga kwamba ni upuuzi mtupu kufikiri majina yaliyo ndani ya Biblia ni matakatifu. Nilipojipata ndipo nikatambua kumbe Mungu hana kazi na waliokufa, bali hupendezwa na watakatifu walio hai ambao ndio Makristo sisi wa leo. Nikaendelea na maisha yangu ya kujichana ndani ya dini kubwa. Nikakutana na mahubiri mapya ya Injili ya kilokole yaliyoniambia dini ile sio sawa, lazima nimpe Yesu maisha niokoke. Nikiokoka eti Yesu anamaliza yote. Nikahubiriwa kuwa kwa Yesu ni tambarare, hakuna milima. Nikapokea injili hiyo. Muda ulipozidi kwenda, nikatambua kwamba nimeingizwa katika vifungo vipya na waliovaa ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu kabisa wa kuwararulia kondoo mwituni. Yakaanza mafundisho yaitwayo Bible study, yaani kujifunza Biblia. Nikafikiri ningelifundishwa Kristo, kumbe nafundishwa kumbukumbu za waliojifunza Kristo. Nikaambiwa ubatizo wa kwanza wa maji rasharasha haukuwa sahihi, bali lazima nizamishwe. Nikakubali, kumbe zote hizo zilikuwa batizo za Yohana zilizokwisha kupitwa, zilizokwisha kuexpire, yaani kuisha muda wake.
Kidogo tu ningebatizwa ubatizo wa tatu wa Yohana. Nilipokutana na matapeli wengine wa imani waliopinga batizo mbili za kwanza, eti sikubatizwa vizuri. Nilitakiwa nibatizwe kwa jina moja tu la Kristo na sio kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Safari hii sikutaka kuingia cha kike, nikapuuza. Vijana wanasema nikanyuti. Nikuta wanaambia umebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana, hizo ni title bana. Lazima ubatizwe kwa jina moja tu la Kristo. Unaona kwenye Matendo ya Mitume, umeshaona mtu aliyebatizwa, wote wamebatizwa kwa jina la Kristo. Lakini wakati huo nikawa kidogo inanichanganya, sikutaka kuingia. Nikakumbuka maneno ya kaka aliyosema, mnamfanya mmoja kuwa mwongofu lakini mnamuingiza katika vifungo vikubwa zaidi. Hayo ndani ya dini mpya ya kilokole ikawa balaa zaidi. Nikajikuta kumbe katika ulokole Kristo hakumaliza yote. Mikesha ya maombi ya kufunguliwa, kukombolewa, kuvunja laana za vizazi na vizazi, kufunga kusikoisha ili kubarikiwa, zikawa ndio taratibu za wakati wote za kilokole. Wengine wakaacha kuchakarikia kazi, wakachakarikia kuhudhuria semina za kumtwanga shetani katika majengo waliobatiza makanisa. Asubuhi tunamtwanga shetani, mchana tunamchoma moto na jioni tunamtupa kuzimu bahari. Upuzi mtupu. Upuzi mtupu. Tukatoa vitu vilivyotuuma kama njia ya kumhonga Mungu atuhurumie. Tukamhonga Mungu kwa zaka za vikumi na sadaka za ukombozi, malimbuko, sadaka za kuvunja laana. Na kwa kuwa Mungu haongeki, wengi mpaka leo hawakuinuka kiuchumi baada ya kutapeliwa mitaji yao ya awali. Kumbe katika ulokole nikaona kuna vifungo vikubwa kuliko hata kule kwenye ile dini kubwa ya mwanzo. Ndio ilivyokuwa. Nikajikuta kumbe afadhali ningerudi tena hata kule, maana kule kulikuwa ni vitu rahisi rahisi kidogo. Hata vinywaji vitabarikiwa kwa walokole usiguse, kule unaambiwa hakuna. Sasa nikakuta kwenye ulokole yani ni balaa tupu zaidi. Nikajikuta ndani ya miaka 10 sikuwahi kuingia katika majengo yote yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu, ambayo makuhani wakijua kabisa sio kweli wameyaita makanisa na kuwaaminisha washirika wao kwamba mle mjengoni ndimo maskani ya Mungu. Kaka yetu alitutahadharisha kwamba waabudu halisi sio wale wanaokwenda kumwabudu katika majengo ya walokole wala ya Wakatoliki wala Waanglikani wala Waluteri au milimani au mapangoni. Huku tunaambiwa Yesu yuko mlangoni anabisha afunguliwe ili aingie akae na kula na anayemfungulia. Huku tunaambiwa parapanda ikilia tutamlaki mawinguni. Watu wanaaminishwa kuwa utafika wakati watakuwa wanakodoa macho angani kisha Yesu atashuka kama hua. Hivi ni kweli hao madaktari wa Biblia hawajui mawinguni au mbinguni ni ndani ya mioyo ya waaminio? Hebu tujiulize, ni kweli maprofesa wa Biblia ni kweli wanapowaaminisha watu kwamba parapanda italia Mungu atashuka, ni kweli hawajui au wanajua alafu wanawadanganya? Ni kweli hawajui kwamba mawinguni ni ndani yetu? Hawajui. Mimi naamini wanajua, lakini kuna kitu ambacho wanaficha kwa sababu zao binafsi. Kama sisi sote tuaminio tumeketishwa pamoja na Kristo, tumeketi wapi? Kama tumeketishwa naye, tumeketishwa wapi? Waache kuwatisha na parapanda zao na kuzidi kuwafanya wengi mateka. Hiyo tunaambia kabisa, waache kuwafanya mateka kwa parapanda hizo. Siku hizi wameongeza miombe nyingine, wameongeza sadaka lukuki. Kuna sadaka kujimaliza, eti hata kidogo ulicho nacho kama sheria ni moja, jimalize, uza uwapelekee. Hawakwambii kwamba kama una kidogo ongeza kiwe kingi, la hasha. Jimalize ukaanze upya. Jimalize ukaanze upya. Wako watu ambao walikuwa na cherehani moja nakumbuka, wakaambia toa kitu kinachokuma. Kwa hiyo watu wakaenda kuuza cherehani zao, wakarudi.
Sasa cherehani umeipata kwa shida kwa mjomba, unaipataje nyingine? Unaipataje nyingine? Na hawa watu wakishafanikiwa wanakumbuka basi kuzirudisha hicho cherehani kwa wale waliochukua kwao. Utakuta wao wanaendelea kuwa juu, walionyang'anywa cherehani, walionyang'anywa sijui redio wako pale pale. Wanaambia jimalize kwanza upya. Mbona wao hawajimalizi? Wale wanazidi kujilimbikizia. Kwa nini wao hawajimalizi? Watawatapisha mijusi, vyura, nyoka na kadhalika. Kwani hamkumbuki hata waganga wa Farao walifanya hayo hayo? Hamkumbuki? Hata mashuleni hamkumbuki kulikuwa na vitu vinaitwa mazingaombwe? Sasa unajua mazingaombwe yanakuwaje? Mazingaombwe anaweza kumchukua mtu hapa akakwambia namchinja, na ukaona kweli damu zinamwagika. Lakini mwisho wa siku unamkuta mtu amenyanyuka au akakupa kitu maji ukanywa akaanza kutapisha pesa, pesa zinatoka mdomoni. Sasa kama mimi najua wewe unaumwa na ninayo maarifa ya kukutapisha mjusi, kwa nini nisikutapishe mjusi? Alafu unajua ukiona mtu mjusi umetoka mwili wako pap, unasema kumbe kweli. Unapona kwa ile imani kwamba kuna mjusi umetoka kwako, lakini kumbe ni mazingaombwe tu ya kawaida. Ni mazingaombwe kwa sababu kama wangetuambia kwamba tunafanya hivyo kuwazidisha imani, labda tungeweza tukawaelewa. Lakini wewe unachapishwa chura, halafu uelewi chura mwenyewe anatoka mzima, panya anatoka mzima mwilini. Ujiulize alikuwa anakaa wapi, anakula nini? Ujiulize tu. Yale ni mazingaombwe physically kabisa kabisa kabisa. Sasa kwa sababu sisi ni wanyonge, ukishaona pap katoka nyoka, hey, kumbe kilichokuwa kinasumbua ni nyoka. Unaweza ukapona tu kwa akili hiyo, lakini sio kama chura katoka mwilini mwako. Bwana asifiwe sana. Sasa amjui fimbo ya Musa na amjui fimbo ya Musa ya kuvimeza hivyo vyote ni hiyo imani yenu ndani ya Kristo. Haya. Anyway, nikakaa katika hali hii ya neema ya uchovu yenye mkanganyiko. Kumbe neema hii ilitakiwa ikue. Namshukuru Mungu kwa maendeleo ya teknolojia ya habari iliyonikutanisha na mzee wa neema ndani ya luninga iitwayo Top TV, na baadaye ikajulikana kama Top TV Plus. Nikaanza kusikia maneno yale yale niliyohubiriwa kwanza, lakini safari hii kwa jinsi ya tofauti nikaanza kuona ukweli wa neema iliyoletwa na Kristo. Amen. Top TV ika plus neema ya Kristo ndani yangu, ikawa sasa ni neema juu ya neema. Haleluya. Kweli niliona TV ya kwanza, kijana wangu aliniletea, akaingiza, nikaanza kuona, nikaanza kufuatilia, nikaanza kuona hivi vitu mbona ndio hivyo. Yaani mpaka leo mimi nashangaa nikiangalia watu wanaopinga, kwa kweli huwa sijielewi. Wanataka, wana shida gani? Wanataka wafanyeje? Maana kuna watu wanataka kufuka, anakuambia haiwezekani, halafu wewe unabaki upo. Anyway, Mungu awasaidie tu, na atawasaidia kama alivyonisaidia mimi. Amen. Okay. Uhuru wa kweli ukanijaa. Kumbe sina dhambi. Sina dhambi kabisa. Wala siwezi kutenda dhambi. Sina hatia. Sihukumiwi. Sifi tena kamwe. Kumbe haya mambo nikaanza kuyaona, yakawa yanaanza kuwa ni furaha ndani yangu, yakaanza kuwa ni amani ndani yangu. Kumbe tayari nipo mbinguni. Jamani, kuwa yani kujijua tu uko mbinguni haitoshi kuwa na furaha. Kujijua mimi niko mbinguni. Unajua watu wana shida ya kujua tu hivi mbinguni nitaenda. Sisi tumeshajua tayari tuko mbinguni. Kwa nini tusiwe na furaha? Tuko tayari mbinguni. Kwa nini tusiwe na furaha? Kumbe niko mbinguni. Matapeli wa imani mlinitabisha sana, ni kweli. Niwaambie kweli. Mlinitabisha sana matapeli wa imani, mlinitabisha sana. Kwa umri huu kama nisingefikia neema hii, nilikuwa nimetabika sana. Nilikuwa nimetabika mno. Mlinijaza hofu na hatia. Sheria za dhambi na mauti zilinizunguka. Sasa naishi kabisa ndani ya Sabato. Pumziko halisi linalonipa raha na amani nafsini mwangu. Ninakula ninachotaka, ninakunywa ninachotaka, ninavaa ninachotaka, ninakwenda nakotaka, ninafanya ninachotaka, ili mradi sivunji sheria ya mahala na sio sheria za Torati na dini. Ole wao wanaopinga na kukataa ukweli huu wa uhuru. Na kusikitikia wewe ambaye bado upo katika minyororo ya vifungo. Umefungwa na Torati iliyowashinda Wayahudi. Umefungwa na sheria za dini na madhehebu yako. Unahofia matisho yao, eti ukifa hawatakuzika. Hawatakuzika, hawatakufungia ndoa, hawatakubatizia watoto wako, hawatakupa masakramenti yao na mafungo mengi, na mafungo mengine mengi tu. Unahofia vitu hivyo. Nawaambia kwamba kwa nini kuteseka? Nyie bado mnahofia mambo hayo. Kwa nini kuteseka? Kwenye mipira linatumika sana hilo neno. Kwa nini kuteseka? Na wewe kwa nini kuteseka? Na vifungo hivyo vya dini, usile nyama siku ya Ijumaa, usile nyama siku fulani. Kwa nini kuteseka? Mbona mambo ya ajabu ajabu? Kwa nini unateseka? Kwanza wanaohubiri mabatizo ya Yohana makuukuu wamelogwa. Makristo waliojipata wameshaachana na upuuzi huo. Wanabatizwa kwa moto na kwa Roho, yaani wanabatizwa katika maneno ya kweli, yaani Kristo. Maneno yanayosemwa na kuendelea kusemwa na kikosi kazi cha Kristo mheshimiwa kabisa Dr. Sisa Masisi mzee wa neema na makristo wengine machachari kabisa waliojipata kupitia kwake. Ndio maneno hayo, ndio ubatizo huu watu wanajipata. Na mimi nimebatizwa kwa maneno hayo hayo baada ya kusikia kupitia Top TV, na wengine wataendelea kubatizwa kupitia maneno hayo hayo, sio maji ya kijiko wala kikombe. Bahati nzuri wanaojua kweli wamejipata. Wanajua pasi na shaka kwamba hawana dhambi wala dhambi haitatajwa kwao kamwe, kwa sababu hawawezi kutenda hiyo inayoitwa dhambi. Wanajua hawafi, bali wanahamishwa tu kutoka katika boksi linaloitwa mwili wa nyama. Hili boksi hata likifukiwa chini kwa tenzi na mapambio au likichomwa kama wanavyofanya wengine ni bure. Dini nyingine zimekwenda mbali zaidi, zinalihukumu boksi, zinahoji lilikosajiliwa boksi, kama boksi lilikuwa mshirika wao, kama lilikuwa na bahasha ya kikumi, kama boksi lilibatizwa ubatizo gani, na kama na katika jengo lipi. Kongwa jingine hilo, wanawafungia watu, sitakubatiza. Utabatiza nani? Nani anayekufa hahitaji? Sitakuzika. Nani anayekufa hahitaji kuzikwa? Sisi hatufi, hatuhitaji kuzikwa. Tukishahamishwa, wewe ukitaka kuzika, zika mwili, usipotaka kanalo, acha ndani kwako, haina shida. Haina shida. Wewe weka tu, acha ndani, haina shida. Sisi hatulihitaji wakati halina kazi. Kwa hiyo wewe kama utaliona linakufaa, kaa nalo, haina shida. Ni kongwe jingine hilo. Ila kaka yetu aliwahi kusema watu wa dini wanajitahidi kupamba maziara makaburi kwa marumaru, kumbe ndani kumelala mifupa mitupu. Sasa ndio wanataka kutuaminisha sisi kwamba watatuzika na kutupambia kule. Ya inatufaa nini hiyo? Haitufai kitu. Waliojipata hawafungi na vifungo vya ndoa. Wanajua kabisa hakuna kuhani wala dini inayofungisha ndoa. Wanajua fika kwamba hizo zote ni taasisi tu zilizopewa kibali cha kusajili ndoa kwa niaba ya serikali. Wanaofungisha ndoa ni wanandoa wenyewe. Wanapokuwa wametimiza matakwa ya wazazi husika, viongozi wa dini wamekuwa wanawavika kongwa waumini wao kwamba wao ndio wanaofungisha ndoa zao ili kuwafunga zaidi waendelee kuwa wanachama wa dini zao. Waliojua ukweli wanajua ni ujinga na upuuzi mtupu kuendelea Kubatiza au kubatizwa katika ubatizo wa Yohana, uwe wa kuogeshwa baharini au kunyunyiziwa maji ya kijiko. Sasa ninyi ndugu mnaokebehi na kutukana wajumbe wa mafunuo haya ya neema juu ya neema, hamjachoka kukaa katika hilo kongwa la utumwa wa dini na sheria? Hamjachoka? Sasa mtapataje kupona msipojali mafunuo haya yaliyofunuliwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita na sasa yamewekwa kwenu wazi leo na kudhihirishwa na Makristo wa huduma ya Spirit World ya kizazi cha Kristo kisichokuwa na dhambi? Mtapataje kupona? Hili ni jeshi kubwa lililoandaliwa kwa nyakua wengi kutoka ndani ya moto walikotumbukizwa na sheria ya dhambi na mauti, walizolishwa na bado wanaendelea kulishwa na wakuu wao vipofu wa dini. Hivi wewe unaendelea kushikilia dhambi zipo, hujui hata kitabu chenu mnachosema ni neno la Mungu, yaani Biblia, kinasema dhambi ni uasi? Ndio kusema wote mnaosema mna dhambi ni waasi. Kwa nini kizazi hiki cha Kristo kisichokuwa na dhambi ambacho ni jeshi kubwa kisiombe kibali kutoka mamlaka husika ya kuwakamata wenye dhambi wote, yaani waasi, ili wasukumwe ndani? Kamata, wewe una dhambi, umefanyaje? Nimezini. Unajua huo ni nini? Uasi ndani. Msamaha wao uwe tu ni pale watakapokubali kwamba wao hawana dhambi, sio waasi. Sio waasi. Kwa sasa nakuomba mzee wa neema na jeshi lako msichoke, bali muendelee kuwasaka kwa haya maneno ya upuuzi, kwa sababu upuuzi wa Makristo una nguvu kuliko hekima ya wakuu wa dini na madhehebu. Na ninatabiri hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia mpaka zege la kongwa lililojengwa na dini na madhehebu katika fahamu za wengi kuhusu Injili ya Kristo Yesu limebomoka na wengi kuwekwa huru kweli kweli. Mzee wa neema nakusihi usiache kufungua mikono yako kuwapokea na kuwahudumia wahanga wote wanaojipata katika kweli watakapokataliwa na kunyimwa huduma na dini au madhehebu yao, kama huduma za maziko, usajili wa ndoa na nyinginezo kama mabatizo na masakramenti. Na hii ni jukumu sio lako peke yako, bali la Makristo wote waliojipata. Najua ushirika mkubwa unaopewa na mke wako kipenzi Dr. Eliza au Mama Zoazoa. Hakika mama wewe umemsaidia vilivyo mumeo kutegemeza huduma hii. Umeanza kwa kuwasaidia wengi kuzoazoa takataka mbalimbali za miili hii ya nyama kwa vipodozi murwa vya mimea aliyotukirimia Mungu wetu. Kwa upande wa kiroho umezoazoa takataka nyingi zilizotengenezwa na andiko ziuazo zilizowaua kina mama wengi, eti wasijipambe, wasisuke nywele, wasivae vikuku, wasihutubu mbele za wanaume. Wakafanya maua haya mazuri aliyotujalia Mwenyezi Mungu yafifie na uzuri wao upotelee mbali. Hawajui hata jinsi Esa wa kwenye Biblia alivyojipamba mpaka mfalme akachanganyikiwa. Wayahudi wakapona. Mama Zoazoa, huduma zako za kiroho zimewaweka huru kina mama na wadada wa mama wa kizazi cha Kristo kisichokuwa na dhambi. Mnapendeza, mnatisha ile mbaya, mnapendeza na mnatisha ile mbaya. Nyie kina mama ni barua ya wazi inayosomeka. Asante mama wa mzee wa neema. Sema maneno na mzee wa neema. Jeshi kubwa la Makristo lipo bega kwa bega na ninyi. Sikumsahau Dr. Chumvi ya dunia, Mheshimiwa Kisinza. Ndio Makristo wote ni Zaidi ya madokta. Namuita dokta kwa sababu Makristo wote ni zaidi ya madokta. Ni zaidi. Kama sio waitwe ma PhD sio kwa nini, lakini ni zaidi. Madokta tumeona waliotoka katika tumeona waliotoka katika vinavyoitwa vyuo vya Biblia wakijiita madokta, madokta wa kuwafunga wafuasi wao vitanzi vya utapeli wa imani, madokta wa kuwavalisha wafuasi kongwa la dhambi maisha yao yote. Ni kweli usiopingika kwamba ndani ya huduma ya Spirit Word ndipo utakutana na madokta na maprofesa wa kweli wa Injili. Chumvi ya dunia, koleza munyu mkuu. Bonyeza, endelea kueleza. Sitamsahau pia mtendakazi pamoja na mzee wa neema Kristo Caesar, Kristo Oscar. Hakika huyu mheshimiwa ametuburudisha sana, ameburudisha sana moyo wangu alipoyasema maneno. Ni baraka sana. Popote ulipo Kristo Oscar, pokea saluti. Mapasta wote wa Spirit Word ambao wengi ni vijana, ninyi ni zaidi ya madokta. Mnatisha ile mbaya. Mnatisha. Ona mnavyojibu maswali mbalimbali mnaoulizwa na hao waliojiita madokta. Wengi wanauliza kwa kejeli na kwa matusi, lakini unyenyekevu wenu unadhihirisha barua halisi inayosomeka ya kaka yetu Kristo Yesu. Yeye alikuwa mnyenyekevu, alitukanwa, akurudisha matusi, alidharauliwa, yeye aliheshimu wote. Yeye ni sisi na sisi ni yeye. Saluti kwa wote. Nahitimisha nikisema hivi, hakika ninyi nyote ni baraka sana. Ninyi ni nguzo muhimu sana katika kipindi hiki cha kizazi cha Kristo kisichokuwa na dhambi. Ni shauku yangu na maombi yangu kwamba Makristo wote baraka za kiuchumi za viwango vya juu vidhihirishwe sasa, ili kazi ya huduma hii ya neema juu ya neema ipae juu sana. Vifungo vya dhambi na dini vinavyowatesa wengi ni lazima vitokomezwe kwa kuyanena maneno haya bila woga wala kigugumizi. Lazima watu wahubiriwe kwa sauti kubwa ya parapanda kwamba dhambi hakuna, hatia hakuna, wana ni mahuru. Tumeketishwa mbinguni pamoja na Kristo. Kristo kisharudi, mwisho wa dunia tayari. Amani iwe na Makristo wote na wale wote wasikia maneno haya, kwa kuwa ni roho. Amina. Nashukuru Mungu sana kwa neema hii, kwa sababu mimi nikiona yanayofanyika na huduma hii, unajua kwa macho ya kawaida wakija wale wanaojaza majengo wanaweza akasema ni wachache, mbona wako hivi? Lakini walio upande wetu ni wengi. Kwa macho haya nakumbuka alikuwa ni nani yule, ni Nabii Elia au Elisha, ambaye mtumishi wake alitoka nje akaenda akamwambia, bwana wangu tumeshazungukwa huku, ni hatari kabisa huku. Elia akamwambia, wewe umeangalia kwa macho yapi? Haya, hayo sio macho hayo. Ngoja nikuonyeshe macho mengine uangalie. Akaomba akafunguliwa macho, akamwambia hebu kaangalie tena. Kaangalia akakuta eneo lote limezungukwa na jeshi la malaika. Hapa ni zaidi. Hapa ni zaidi ya wale wanaoona kwa macho haya, ni zaidi. Kuna kitu kinafanyika. Na hata wale wanaokejeli, sio kwamba wanakejeli, kwa sababu wanataka kufahamu na watafahamu. Kwa sababu bila kukejeli hutafahamu. Uliza mtu yote anayekuambia nimeokoka, si niliokoka. Hakuna aliyeokoka bila kukejeli. Mimi nakumbuka nilikuwa nakuja kuhubiri, niko klabuni, nachukua na pombe na magia. Toka, toka. Lakini kwa hiyo wanaokejeli ndio mwanzo wa kuyajua haya, na watajua neema iko pamoja nao. Amina.